Mnakumbuka Ruto alikuwa anasimama juu ya magari, mkaahidiwa mambo nyingi sana na hakuna hata kitu moja ameletea Wakenya. Akaenda to an extent kusema nyinyi vijana mtaletwa. Hebu niambieni before niendelee, kama hapa kuna kijana mmoja amepelekwa kazi ya mjengo, niambieni hata mmoja. Kuna mmoja hata mmoja?
Hatutaki mjengo.
Haya, good. Hawataki mjengo, ni kwa sababu hiyo ni hewa mnauziwa hapa. Nataka kumwambia hivi wa Kenya, mliona Ruto aliita baba Raila Amolo Odinga. Kuna kitu nataka kumwambia na uweke in record.
Mwambie
Ruto aliangalia akaona hatawezana na hii serikali, and that's why aliita mtu kama Mbadi.
ni ukweli.
Simujiulize kwa nini Mbadi alipewa kiti ya nini ya treasury hii ya finance, aliwekelewa mikono makaa moto.
Ya finance.
Hivyo ndivyo nataka kumwambia, mpende msipende, hii kitu mtakuja kujionea. Ni kwa sababu Ruto ameangalia akaona Mount Kenya tumemkataa na so many places of this Republic of Kenya amekataliwa.
Mr. Speaker, swali.
Nimwambie ukweli ya Mungu, hakuna shida, hakuna shida.
Order, order, members, order, members. Order, order.
Wacha malize, wacha malize, wacha malize.
Order, order, order. Wewe tu ongea Order, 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 order. Order, order. Point of order.
Akaona hawezi akaenda peke yake.
Mosh, what is your point of order? Haujapeana namba. Si yeye alikuwa anaongea alafu anaenda.
Ngoja, ngoja, ngoja. Sijapeana namba.
Upe nafasi members. You will not control me, bwana. Hautaniambia vile na control hapa. Mosh. What is your point of order?
Asante sana memba mwenye uko floor. Umesema vizuri ati watu wa Mount Kenya wamekataa William Samoei Ruto.
Yeah.
Oh, nakumbuka pale nyuma wakati tulikuwa tunapiga kura, watu wa Mount Kenya walisema tukira tene, wakasema waliamuka asubuhi wakapiga kura.
Kabisa.
Ni nini sasa Ruto amefanya mbaya? Ndio sasa mnatuambia hata sisi tumkatae. Hiyo ndio
Mimi wenye wananijua, mimi nikiwa Uhuru na watu wengi sana, sikupatia William Samoei Ruto kura. Hata Omocha anajua hivyo.
Sasa hivyo hivyo.
Na nimwambie ukweli.
Hey, sasa ujiongelee sio Mount Kenya.
Sikia, nimwambie hivi na uweke in records.
Wewe ndio mwezi. Hey.
2027 hatutapatia Ruto kura.
Kabisa. Hivyo. Wewe ndio mwezi.
Na ninamwambia hivi
Ande.
Wewe hata ungepewa CS.
2027 or before Ruto obvious, hata baba atakuondokea.
Hivyo.
Hata kupea CS, angekupea CS.
Na nimwambie ukweli,
Uhuru tulikana yeye kutupea kazi.
na nimwambie ukweli ya Mungu ni kwa
Eh.
Swali mnene.
sababu Ruto hata hakuna kitu ataleta kwa hii Kenya.
Hakuna.
Hii zile barabara Uhuru Kenyatta alikuwa ameacha kama zinaendelea, alistop.
Hadi ndiye anafungua.
Alikula pesa.
Right now Ruto ako na lot of money, na mimi namwambia hivi, uko hapo, wewe ni kijana, wewe ni mzee, wewe ni mama, unapewa shilingi 1,000, unauza urithi wako, kesho yake utakula nini?
Eh. Eh.
Ruto wako hapo amalize watu wa ODM if you don't know, na mtamalizika, mtamalizika kisiasa.
Kabisa. Mami waambie. Eh.
Niulize watu wangu, kwa nini hakupewa siasa ya road ama ya transport?
Kabisa.
Kwa nini hamukupewa? Si mjiulize.
Eh bwana.
Na Ruto aliangalia mtu kama Opiyo Wandayi, mtu kama Joho. Joho alikuwa amesimama na akasema hawezi akataka hii nini serikali ya Ruto. Kwa nini?
Ya Ruto.
Kwa hivyo Ruto saa hii kama uko hapa unataka kununuliwa kama kuku, nunuliwa.
Eh. Eh.
But atatunyamazisha, na mimi nimwambie ukweli ya Mungu, na si ukabila, si ukabila, si ukabila, but namwambia kitu msikie. Tuseme Ruto kama mimi sitaki mambo ya ukabila, tuseme hata kama ni mtu mwingine amesimama hapo akuwe president, atengeneze hewa ya
Mama mwambie, mwambie. Hey.
atafute atengenezee Wakenya hewa ya biashara.
Hey.
Sisi hatutaki hizo biashara.
Piga simu mheshimiwa yao.
Kama ni shule saa hii, vijana wengi wako nyumbani. Alikuja akaondoa mambo ya hela. Mnataka kuniambia nini? Ni umaskini ameleta kwa hii Kenya.
Ameleta.
Namwambia ukweli ya Mungu. Hivyo ndivyo.
Hey. Asante sana. Asante.